Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya kutabarukiwa makanisa ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume. Kulingana na historia, kanisa linaeleza kwamba kanisa la kwanza kujengwa juu ya kaburi la Mtakatifu Petro Mtume katika mlima wa Vatikano Roma ilikuwa kazi ya Papa Anakleti aliongoza kanisa mwaka wa 76 hadi 83. Mahali hapa palihifadhiwa masalia ya Mtume Petro kwa muda mpaka mwaka 258 wakati alipofichwa katika makatekomu ya Mtakatifu Sebastiani kipindi kile cha madhulumu ya Kaisari Valerian. Kaisari Konstantini Mkuu alijenga kanisa zuri sana juu ya kaburi la Mtakatifu Petro mwaka 319, ambapo kanisa hili lilijengwa tena upya na Papa Julius wa Pili na kubariki jiwe la msingi tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1506. Hata hivyo, lilifanywa tena maboresho kwa utaalamu wa Bramante na Michelangelo na kupanuliwa kiasi cha kuweza kupokea watu 50,000 na kutabarukiwa na Papa Urbano wa 8 tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 1626. Pia mwaka 103 Papa Anakleti alijenga kanisa juu ya kaburi la Mtakatifu Paulo karibu na Abazia katika barabara ya Ostia, mahali ambapo Mtume Paulo aliuawa na kuzikwa. Kanisa hili liliheshimika sana. Mwaka 324 Kaisari Konstantini aliliboresha kanisa hili kwa kulipanua kuwa basilika la Mtakatifu Paulo. Mwaka 739 kanisa hili lilivamiwa na kuharibiwa, lakini lilikarabatiwa tena na kutiwa nakshi kati ya mwaka 1500 na 1700 na likabaki hivyo hadi mwaka 1823 lilipoharibiwa tena. Kanisa hili likajengwa tena na kurudishiwa uzuri wake wa mwanzo na hatimaye kutabarukiwa na Papa Pio wa 9 tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1854. Siku mbili baada ya kutangaza mafundisho ya Bikira Maria kukingiwa dhambi asili. Tunapoadhimisha kutabarukiwa kwa mabasilika haya mawili katika tarehe hii moja, tunakumbushwa kwamba Petro na Paulo ndiyo miamba mikuu ya kanisa, ambao kutokana na imani yao kanisa linawatukuza viongozi hawa mashuhuri katika kanisa, ambapo imani yetu imetokana na imani yao. Kwa sababu hiyo, tarehe hii tunashirikiana na Wakristo wa Katoliki wote kuieneza imani walioturithisha mitume hawa wawili, yaani kuwa tayari kufa kwa ajili ya imani hiyo. Tuzidi kutafakarishwa na maandiko matakatifu yasemayo, tazama nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Mathayo sura 28 aya ya 20. Niliyekuletea historia ya kutabarukiwa makanisa ya watakatifu Petro na Paulo mitume ni mimi mseminari Epiphany Eligi Mtei wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Tumsifu Yesu Kristo.
Enyi wana, msikie sauti yangu. Enyi wana, msikie sauti yangu, nami nitawafundisha, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Nami nitawafundisha, nami.